Shauku ya mashabiki wa klabu ya Yanga ni kumwona mchezaji Mzize Clement akirejea kikosini Yanga. Ikumbuke kwamba mchezaji huyu Clement Mzize tayari alishakuwa na ofa mbalimbali kutoka kwenye klabu nyingi kama vile Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns pamoja na Kaizer Chiefs ambao ni klabu kubwa hapa barani Afrika zilizokuwa zikitamani kuona kipaji cha mchezaji Clement Mzize kikienda kufanya vyema na kuwafikishia timu zao mbali mbali zaidi. Lakini bado timu ya Yanga inaendelea kumshikilia mchezaji huyu mwenye asili ya Kitanzania ambaye watu wengi walishangazwa na kipaji chake, maana ukisikia stori nyingi zikimzungumzia mchezaji Mzize utajua jinsi ambavyo alivyo penya penya mpaka kufikia kuwa mchezaji, kwa sababu unaambiwa hata yeye mwenyewe hakuwazaga kama siku moja atakuja kucheza klabuni hapo, lakini kwa jitihada, nguvu na juhudi kubwa ambazo ameziweza kuziwekeza leo hii zimeweza kumfanya mchezaji Mzize aweze kuichezea klabu ya Young Africans. Na hivi sasa anazungumza kwamba semaji la kimataifa Ali Shaban Kamwe amezungumzia kiundani kuhusiana na klabu ya Yanga na malengo yake makubwa kwa Mzize. Ukitazama zaidi sasa hivi Yanga wako moto wakitarajia kuchukua ubingwa na trophy, nikimaanisha kombe lile adhimu kabisa la michuano ya CAF, ambapo wamejipanga vilivyo, na unaona ukali wa Young Africans kuelekea katika ndoto hizo za kulibeba kombe hilo. Sasa pia mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwamba Clement Mzize kwa nini amekuwa yupo nje, na hii yote ni kutokana na sababu za kimajeruhi ambazo Ali Kamwe ameweza kuzielezea, lakini amedai kwamba ndani ya michuano hii ya CAF tutarajie Clement Mzize naye atarejea dimbani na atakuwepo kama kawaida, akiendelea kuonyesha ule ubora wake wa kuscore na kuifikisha timu ya Young Africans mbali, kwa sababu kila mmoja amekuwa akipambana zaidi kuona kwamba Yanga inafikia malengo makubwa na Young Africans inazidi kung'ara zaidi na kufikia vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakitamani kuiona Yanga Africans ikitusua kimataifa zaidi na kuchukua makombe mengi ambayo hayajawahi kutokea hapa nyumbani Tanzania.